Hamjambo tena, hamjambo? Hamjambo, dada Kenya, karibuni sana, karibuni.
Hujambo. Asante sana mwalimu.
Monica, dada Monica, hujambo?
Sijambo.
Niambie habari za Ujerumani. Ujerumani, ndio. Habari za Ujerumani.
Nzuri sana.
Kila kitu kiko sawa? Niambie ulifanya nini jana wewe? Ulifanya nini?
What?
What did you do yesterday? Ulifanya nini jana?
Ah, whole day kazini.
Nilikuwa kazini.
Kazi.
I was at work. Nilikuwa kazini. Sawa sawa. Vizuri sana.
Nilikuwa kazini.
Yeah. So we have the entire day is siku nzima. We say siku nzima for the entire day. Siku nzima. Sawa sawa.
Sawa.
Abdi Fatah, you can ask Dada Kenya ulifanya nini jana, and let's see. Dada Kenya, you also ask na wewe je, and we can see what happened, what we did. Ndiyo, uliza tafadhali. Uliza dada Kenya.
Asante mwalimu. Kenya, habari yako?
Nzuri sana na wewe Abdifatah?
Nzuri sana, asante. Ulifanya nini? Ulifanya nini jana?
Jana nina tembea baadaye kazi. Na wewe?
Vizuri.
Jana? Sawa.
Nilienda shuleni, kwa shule.
Oh, sawa.
Nilienda shule. Ndio.
Habari za shule?
Nzuri. Nzuri, nzuri. Dada Kenya.
Ah, asante sana kaka Abdi.
Utafanya nini kesho?
Ninafanya, no, nitafanya mazoea. Is that exercise?
Mozea?
Mazoezi, mazoezi.
Mozea. Mazoezi.
Mazoezi.
Nita mazoezi kesho.
Vizuri.
Na wewe utafanya nini kesho?
Kesho nitaenda titazama televisheni.
Ah, sawa. Mimi pia.
Asante.
Sawa sawa, vizuri sana. Kesho tutaenda kufanya mazoezi.
Tuta,
Vizuri sana, vizuri sana. Sasa normally we talked about giving directions in Swahili. Giving directions, kutoa maelekezo. I have another exercise here. We just practice. We just practice the phrases for giving direction here. We have just a moment. Okay, sawa sawa, subiri kidogo. Kutoa maelekezo, like asking directions, kutoa maelekezo. Ndio, so you can say maybe if you want to go somewhere, you need to ask. Hospitali iko wapi? Hospitali iko wapi? Where is the hospital? Where is the hospital? Hospitali iko wapi? If it's a school, shule iko wapi? Shule iko wapi? Shule iko wapi? And if it's bus station, kituo cha basi kiko wapi? You can start with the words, the polite words, samahani. When you meet someone, if you know him, samahani, kituo cha treni kiko wapi? If you don't know him, you also use the word samahani. Samahani. Kituo cha treni kiko wapi? Where is the train station? Samahani.
Uwanja wa ndege uko wapi? Where is the airport? Uwanja wa ndege. Sawa sawa. So I'll share here the screen. We practice a simple dialogue here, just a little bit.
Hello? Kenya, are you there?
Hey.
Oh, I'm the one who lost.
Ndio.
No.
Yeah, I think Mwalimu might be lost.
Maybe.
I don't see anything on the screen.
Mimi pia. Oh no. Sasa.
Mwalimu umepotea.
Okay, niko hapa. Our lesson today, we will learn means of transport. Means of transport. But we're just reviewing some of the previous lessons about giving directions. That's why I'm sharing this screen here. Dada Kenya, unaweza kusoma tafadhali? Phrases for asking direction. Kuuliza maelekezo. Dada Kenya, soma hadi nambari ya tano. Tano.
Je, hii njia inaenda wapi?
No, 1 hadi 5. 1 hadi 5.
Oh, okay. It's going in and out. Sawa. Tafadhali niambie jinsi ya kufika huko. Nipo wapi?
Sawa.
Where am I? Unaweza kunionyesha njia? Unaweza kunionyesha njia? Can you show me the way? Niko mbali sana. Am I far away? Je, hii njia inaenda wapi? Where does this Where does this road lead to?
Vizuri. Yeah, sawa sawa, vizuri sana. Okay. So we have tafadhali niambie jinsi ya kufika huko. Tafadhali niambie jinsi ya kufika huko. Please tell me how to go, how to get there. Mbili, nipo wapi? Nipo wapi? If you're lost, you can ask someone nipo wapi? Or hapa ni wapi? Hapa ni wapi means where is this place? Nipo wapi? Where am I? Then two, unaweza kunionyesha njia? Can you show me the way? Nne, niko mbali sana. Niko mbali sana. You can add the word je. Je, niko mbali sana? Am I far away? Je, niko mbali sana? Or just say niko mbali sana. Am I far away? Je, hii njia inaenda wapi? Hii njia inaenda wapi? Is the way, wait. Je, hii njia inaenda wapi? Where does this road lead to? We have the word barabara. Barabara is a road. Also njia is a road. Njia, barabara. So njia can be like a way. Barabara can be road. So we have njia iko karibu au mbali. Njia iko karibu au mbali is a way near or far. Saba, shule iko upande gani? We say the word upande is the side. And when I was saying upande wa kulia is the right side. Upande wa kushoto, the left side. Njia iko, wait, shule iko upande gani? Shule iko upande gani? Where is the school? Or which side is the school? Sawa? You can say shule iko wapi?
Where is the school? Or shule iko upande gani? Which side is the school? Nane, duka la dawa liko wapi? Where is the duka la dawa? The pharmacy. Tisa, je, hospitali iko karibu? Je, hospitali iko karibu? Is the hospital nearby? Sawa, tapata nani? Kaka Mohamed, tafadhali soma 6 hadi 9. Yeah, sita hadi ndio hadi 10.
Sawa.
Sawa, 10.
Asante mwalimu. Njia iko karibu au mbali? Shule iko upande gani? Duka la dawa iko wapi? Je, hospitali iko karibu? Kituo cha mabasi kiko wapi?
Soma nambari ya nane tena tafadhali, nambari ya nane.
Ni hivyo. Duka la dawa liko wapi?
Ndiyo, duka la dawa liko wapi? Sawa sawa. Duka la dawa liko wapi? Okay. We have now this is you're asking for people to give you direction. The other side, the other part is possible answer, or you can phrases you can use to ask to give directions, like you are directing someone to somewhere. One, you can either say nenda moja kwa moja. Nenda moja kwa moja simply means go straight ahead. If the person is walking, you can tell the person tembea moja kwa moja, just walk straight ahead. Or just say nenda moja kwa moja, go straight ahead. Then geuka kushoto, turn. This is geuka kushoto, turn left, geuka kushoto, and geuka kulia, turn right. Geuka kulia, geuka kulia. And again, don't forget upande wa kulia is the right side. Upande wa kulia. If you want to say the shop is on your right side, shop is duka. So you say duka liko upande wa kulia. It's on the right side, on the right side. The shop is on the left side. Duka liko upande wa kushoto. Duka liko upande wa kushoto. The shop is on the left side. Upande wa kushoto. Nne, endelea mpaka mwisho wa barabara. Endelea mpaka mwisho wa barabara. The word mpaka. Mpaka means until or up to. It's a synonym of the word hadi. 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 I just write here hadi. So you can say endelea hadi mwisho wa barabara. Hadi, like this. Continue until the end of the road. Tano, fika kwenye kituo cha basi. Reach the bus station. Fika kwenye kituo cha basi, utaona duka upande wa kushoto. Utaona, you will see. Utaona duka upande wa kushoto. You'll see a shop on the left side. Sawa, tupate dada Monica, soma tafadhali kutoa maelekezo moja, nenda moja kwa moja.
Nenda moja kwa moja, geuka kushoto, geuka kulia, endelea hadi mwisho wa barabara, fika kwenye kituo cha mabasi, utaona duka upande wa kushoto.
Ndio.
Ndio.
Okay, nataka urudie tafadhali. Rudie tafadhali. Sema nenda moja kwa moja. Rudia. Monica, sema tena. Nenda moja kwa moja.
Nenda moja kwa moja.
Mbili, geuka.
Nenda moja kwa moja.
Vizuri sana. Mbili, geuka kushoto.
Geuka kushoto.
Sema tena, geuka kushoto. Sema tena.
Geuka kushoto.
Vizuri. Tatu, geuka kulia.
Geuka kulia.
Sawa.
Endelea mpaka mwisho wa barabara.
Endelea mpaka mwisho wa barabara.
Vizuri. Fika kwenye kituo cha mabasi. Sema fika.
Fika kwenye kituo cha mabasi.
Utaona duka upande wa kushoto.
Utaona duka upande wa kushoto.
Sawa sawa, vizuri sana. So you don't forget the word kushoto is left, kulia is right. So this, we have these two hands. This first hand, we say the right hand, we say mkono wa kulia, and this is mkono wa kushoto. Abdifatah, read the vocabulary for this. Barabara, mita, kituo cha polisi, kona.
Barabara, road, Mita, kona, it's corner, kituo cha polisi, police station, uwanja wa ndege, airport, maduka, shop.
Ndio. Maduka. Sawa. Saba.
So I can't see it.
Yeah, hoteli.
Mwalimu, I can't.
I scrolled up.
I can see just on maduka.
Hoteli. I just scrolled up. Mohamed, unaweza kuona?
Hoteli, Hotel, benki, bank, gari, car, baiskeli, bicycle, daladala, matatu, public transport, main van, minivan, taa za barabarani, traffic lights, barabara, sidewalk, gari la moshi, train, mahali pa kuvuka barabara, crosswalk.
Yeah. Okay. So hii ni, subiri, hapa ni taa, sema taa za barabara.
Barabara.
Yeah. Taa za barabarani.
Taa za barabarani.
Sawa.
Taa za barabarani.
Okay. Njia ya wapita. Njia ya wapita njia. Wapita njia is the pedestrians. Wapita njia. Sawa sawa. Njia ya wapita njia. This is we take turns. Hakima, on this part you read Kori, then Monica you read Sonia. The other side Mohammed, Barthod, halafu Abdifatah, Teresa. Halafu yeah, sawa sawa, tuendelee.
Okay.
We can start. Sawa.
Habari za jioni, Sonia.
Nzuri sana Kore. Habari yako?
Nzuri sana. Kituo cha treni kiko wapi?
Nenda moja kwa moja halafu geuka kushoto kwenye taa za barabarani. Baada ya hapo endelea mpaka mwisho wa barabara. Kituo cha treni kitakuwa upande wako wa kulia.
Asante sana Sonia.
Kulia, sorry. Karibu sana Korea.
Vizuri sana, vizuri sana. Sawa sawa.
Korei.
Sawa sawa, vizuri. Ba, unaweza kunielekeza kwenye benki?
Mohamed.
Habari Teresa.
Habari Teresa, habari Abdulfatah.
Hello Mohammed.
Yeah, just read.
Nimeibadilisha Teresa Tu kwa jina lako.
Yeah, just read.
Nzuri.
Ni read only.
Yeah, soma tu.
Sawa. Habari Teresa.
Habari, habari Teresa.
Ngoja, ngoja, ngoja Abdulfatah. Mwalimu anasema soma tu. Si ni sawa mwalimu?
Yeah, soma tu tafadhali.
Ni mimi peke yangu.
Ah, wewe utasoma Berthold, Abdifatah atasoma Teresa.
Sawa. Habari Abdulfatah. Abdulfatah, unaweza kusikia?
Abdifatah, you're muted.
Habari Teresa.
Mzuri sana Bethel.
Hello.
Habari zako? Abdulfatah.
Hello mwalimu.
Sawa sawa.
Abdulfatah.
Naona Abdifatah ni tatizo basi. Dada Hakima utasoma Teresa. Dada Hakima.
Habari Teresa.
Ndio. Nzuri sana Berthold. Berthold, habari zako?
Unaweza kunielekeza kwenye benki tafadhali?
Ndiyo. Nenda moja kwa moja mpaka mwisho wa barabara, kisha geuka kushoto. Benki itakuwa upande wako wa kulia.
Asante Teresa.
Karibu sana Berthold.
Vizuri sana, vizuri sana. Sawa sawa, vizuri. Tutapata hapa. So hapa I will read what Sonia and Teresa said. Nenda moja kwa moja Sonia, nenda moja kwa moja halafu geuka kushoto kwenye taa za barabarani. Yeah, go straight ahead then turn left on the street light. Baada ya hapo endelea mpaka mwisho wa barabara. After there continue up to the end of the road. Kituo cha treni kitakuwa upande wako wa kulia. The train station will be on your right side. Upande wa kulia, the right side. Upande wako wa kulia, on your right side. Okay, Teresa, ndiyo, nenda moja kwa moja mpaka mwisho wa barabara. Go straight ahead until the end of the road. Kisha geuka kushoto, turn left. Geuka kushoto. Yeah, turn left. Benki itakuwa upande wako wa kulia. The bank will be on your right side. Sawa. Dada Kenya na kaka Abdifatah. So here you try to give direction. So you fill in the blanks. Sawa. Uwanja wa ndege uko wapi?
Ndio. Ndio.
Sawa sawa. Abdi Fatah, wewe utasoma Roger, dada Tasha, dada Kenya atasoma Tasha.
Abdi Fatah?
Sawa. Abdi Fatah kidogo ana tatizo. Sawa sawa. Basi nani? Mohamed, saidia Abdi Fatah tafadhali.
Sawa mwalimu. Endelea Kenya.
Sijambo, kaka Mohammed.
Jambo Kenya.
Sijambo kaka Mohammed.
Wapi na Samahani, uwanja wa ndege uko wapi?
Ndege, nenda moja kwa moja, halafu nenda kwa kilomita 1, geuka kulia na upande wa kushoto ni ndege.
Ndege au uwanja wa ndege?
Asante sana, asante sana Tasha.
Karibu sana. Kwaheri.
Vizuri sana, vizuri sana. Sawa sawa, vizuri sana. The other part here is hospitali ya jiji iko wapi? Hospitali ya jiji iko wapi? So this is assignment. This is assignment. You make a dialogue like the other people have said. So this is asking about hospitali ya jiji iko wapi? Where is the city hospital? You make a dialogue, just write the dialogue, then you'll send to me. Sawa, basi tunaweza kuanza darasa letu la leo, usafiri, usafiri. Oh. Okay, sawa sawa, vizuri sana. The next part here is hospitali ya jiji iko wapi? Hospitali ya jiji iko wapi? Where is the city hospital? So this is assignment, kazi ya ziada. What you need to do, make a dialogue like the other three people. One person is asking, where is the city hospital? Hospitali ya jiji iko wapi? Then after you make the dialogue, you'll just send to me. I will review. Sawa, we can start our lesson about means of transport. Usafiri, usafiri. I will share as well here. Usafiri. Usafiri. Pole sana. Usafiri. Usafiri. So hapa nitasoma maneno haya. Nitasoma maneno haya. Subiri kidogo. Sawa sawa. Okay, so just listen. I will read the pictures, then we'll try to match which word fits where. Okay, moja ni basi. Basi. This is usafiri, means of transport. Okay, basi. Mbili, boda boda. Boda boda. Tatu, taxi. Taxi. Nne, bajaji. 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 Tano is treni. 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 We can say treni or gari ya moshi. Normally, gari ya moshi is one of the terms used to describe the train. Previously, that's gari is like a car. Or so gari ya moshi, this means the vehicle that produces smoke. Smoke. Moshi is smoke. So it used to produce smoke when it passes, and people say gari ya moshi, and it's also called treni. Sita, gari, gari, gari. Saba, meli, meli, meli. Nane, ndege. Ndege is a bird. Also, it's aeroplane in Swahili. Ndege. So when you say ndege, it can either mean a bird or aeroplane. Sawa. Tisa, helicopter. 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 Helicopter is a helicopter. 10 ni baiskeli. Baiskeli. Baiskeli, the bicycle. Baiskeli. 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 12, 11 ni punda. Punda is more common in Lamu. Lamu is a city in Kenya here. Is a town in the coastal part of area, the coastal area of Kenya. Lamu. Lamu. So that area is the island is it has very, very narrow roads.
The car cannot pass. So they use punda in that area. Punda. So let's see if we can remember the names here. Moja, Dada Hakima, moja. Choose from this part. Moja.
Moja, basi.
Basi. Vizuri. Mbili, dada Kenya. Mbili.
Bajaji.
Bajaji. Sawa sawa. Is it bajaji? Hapana, si bajaji. Subiri. Si bajaji, not bajaji. Jaribu tena tafadhali.
Was it the taxi?
Sema nini? Subiri. Mbili.
Taxi.
It's taxi?
Oh no, that's not taxi.
Yeah. So actually it's
Sinajua.
boda boda, boda boda. So this should be boda boda. You can say boda or boda boda. Boda boda. Like this. Boda boda. Okay, sawa sawa. We have another one here. I'll just add this one here. We missed this. Sawa sawa. Okay, this is boda boda. Hii ni boda boda. Boda boda. Boda boda. Boda boda. You know, boda boda is motorbike that is used to carry passengers. So if you just have your own motorbike, it's not for passenger, it's for your personal use. Then we call it piki piki. Piki piki. Like this. Piki. Tatu. Tatu. Tatu is Mohamed, tatu. Tatu ni nini? Tatu.
Mwalimu, teksi.
Taxi, ndio. Taxi. Vizuri sana. Nne, dada Hakima, subiri. Nne, dada Monica. Nne.
Bagigi, bagi,
Ba?
Bagari, baga, ba, bajaji. Here's written bajaji, but I'm not sure if it is.
Bajaji, ndio, ndio. Bajaji. Sawa sawa. Bajaji. Bajaji, like this. Bajaji. Bajaji. Sawa? Tupata sawa. Dada Kenya, unasema nini?
Can you explain a bajaji? It's not a car.
Okay, bajaji is three wheel. It's three wheel. It's normally mostly in Tanzania, Dar es Salaam, you'll see most of bajaji, and Kenya, Mombasa, we have a lot of bajaji.
Oh,
So if you have Uber app on your phone, you can just call, you can request bajaji and it takes you wherever you want within Mombasa. Bajaji.
Oh wow, Okay.
Bajaji.
I've never seen that.
Yeah, it's three wheel. Tatu, tano, Abdi Fatah, tano.
Treni.
Treni, treni, treni. Treni. Treni, vizuri sana. Sita, sita, nani? Hajajibu. Sita, Abdirazak. Sita, Abdirazak.
Ndiyo mwalimu. Sita za gari.
Gari, sawa. Gari. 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 Vizuri. Saba, saba, saba. Nani hajajibu? Saba tupate Mohamed Isaac, saba. Saba.
Mwalimu, saba ni meli.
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 Vizuri sana, meli. Nane, Monica. Nane. Nane.
Nane ni ndege.
Ndege, vizuri, ndege. Tisa. Tisa. Dada Hakima, tisa. Tisa. Tisa.
Tisa ni helikopteri.
Helikopta.
Helikopta. Helikopta.
Helikopta. Helikopta, sawa, helikopta. Vizuri. 10, kaka Abdul Fattah, 10. 10.
Baskili.
Baiskeli. Baiskeli. Okay, in some parts of Kenya, we have bicycles that are used to carry people.
Keli.
So, like, they carry passenger to work, to other places. So we call them also boda boda. Boda boda. Sawa sawa. Sawa sawa.
Mwalimu.
11. 11, dada Kenya. 11.
Punda.
Punda, vizuri.
Nina swali.
Karibu.
For punda, is punda to carry people or to carry like bags or pull things?
Punda does both. It can carry people, just the person sit on the back of the punda. Then also it carries the loads, like you can see it's carrying some sacks of some things there. Also, it pull carts. You know the carts?
Mm-hmm. Okay.
Yeah, so they attach something to it and it pull the cart with the load on the cart. Punda.
Mwalimu.
Ndio?
What is the meaning of piki piki in East African, especially Kenya? Is it piki piki?
Piki piki, this is a name that emerged from the sound of this motorbike. You know, when it starts say piki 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 piki. So we gave it the name Piki Piki, the motorbike. We say piki piki. Then just we say piki piki is the general name for motorbike. But if you're using the motorbike for carrying passengers, then they call it boda boda, but it's still piki piki. But they call it boda boda because it's carrying people. Boda boda. Sawa. Sawa sawa. So if you come to Kenya, you can go to Lamu. You have a donkey ride or bajaji in Mombasa. Utapanda bajaji. Dada Kenya, wewe utakuja Kenya? Utakuja Kenya lini? Ndio.
Nairobi.
Nairobi.
We used the, was it a matatu?
Matatu. Ah, matatu. Yeah, I didn't put here matatu, but matatu is common in Nairobi here. It's a minibus. Matatu is a minibus. So they are unique here in Nairobi. Like they have different graffiti, they are drawn different things. Then inside in matatu, there's loud music. They have TV. You can watch songs, or you can listen to song, you can watch while you're just sitting and going to work. Matatu, matatu. You know, matatu, it's from three, like it's, matatu means three. Previously, it was like a long time ago, it used to be 3 pennies to just board matatu, like coins. There were certain coins, three of them. So instead of saying mapeni matatu, people would just shorten and say matatu matatu will be the fare to board that matatu. Then it got the name matatu. But now we have the slang because matatu means three. Tatu is three.
So for the Sheng, instead of saying matatu, they just say ma three, ma three, ma three. But that is slang, Sheng, ma three. Ndio. Ndio, dada Monica?
In Zanzibar you have also Dala Dala.
Mwalimu.
Yes, ndio. In Zanzibar, they call this daladala, daladala. But the daladala of Zanzibar is different from matatu because matatu is very unique. They have like music, TV, graffiti, different. It's very, very like unique. Matatu. Yeah.
Sawa.
I'll send in the group a picture of matatu you can see, or a video of matatu inside you'll see in that one. Sawa sawa, vizuri sana basi tutaendelea hapa matatu. Sawa sawa. Maswali, jibu maswali haya. Je, moja, kuna usafiri gani katika mji wako? Dada Hakima, niambie kuna usafiri gani katika mji wako? Ndio, kuna usafiri gani?
Kuna usafiri gani katika mji wako? Oh, so you're asking me.
Niambie. Yeah, answer me now.
Ninasafiri mji yangu, how to say, in December.
December, okay. Okay, we have the word usafiri is the means of transport, okay? Then kusafiri is to travel, kusafiri. But this question asking, kuna usafiri gani? Which means of transport are there? Katika mji wako. Unakaa mji gani?
Oh, kuna usafiri.
Sawa.
So kuna basi, kuna taxi, Kuna basi, kuna taxi, kuna gari, obviously.
Basi, taxi, ndio.
Yeah, that's it.
Vizuri sana, vizuri sana. Basi, taxi.
Na matatu like Nairobi.
Matatu, vizuri sana, vizuri sana. Sawa sawa.
Yeah.
Matatu. Sawa sawa. Na kuna sawa, dada Kenya, tuambie kuna usafiri gani katika mji wako? Kwanza tuambie unakaa mji gani, dada Kenya?
Ninakaa Atlanta, Georgia.
Ndio.
Atlanta kuna treni na basikeli,
Treni, treni, taxi,
taxi, ndege Na helicopter, but helicopter is for medical and police mostly.
ndege. Sawa sawa, ndio.
And nina gari.
Una gari, vizuri sana, vizuri sana, vizuri sana. Sawa sawa. Sawa sawa. So we have this question as well. Okay. So unaenda wewe huenda kazini kwa usafiri gani? Subiri. Kwa usafiri gani? Wewe huenda kazini. Normally kazi is work. Kazini is at the job, at work. So also kazini to work like this. Wewe huenda kazini kwa usafiri gani? In this case kwa, we've used it to mean by. Okay, we have Dada Hakima, you will ask Abdirazak the first question and the second question. So Abdifatah will answer. Then after that, Mohammed, you will ask Monica these two questions. Sawa, you can start. Hakima, tafadhali.
Kuna usafiri gani katika mji wako?
Kuna gari, kuna matatu, kuna bajaji, kuna bicycle.
Sawa.
Wewe huenda kazini kwa usafiri gani?
Huenda kazini ni matatu.
Sawa sawa, vizuri sana. Yani we use this kwa to mean by. So you can say mimi huenda kazini kwa matatu, kwa basi, kwa ndege, kwa pikipiki, kwa treni.
But if you use only one, you can tell one.
Oh, yeah. Yeah, you can just say kwa basi like that.
That's okay.
Kwa basi. Mimi huenda kazini kwa basi.
Thank Yeah.
Sawa, vizuri sana.
Am I going to ask you?
Monica, Monica, Monica.
Kuna usafiri gani katika mji wako?
Mimi Swali yangu.
No, it's Mohammed asking Monica.
Kuna treni
Ndio?
Mwalimu, ni kuna usafiri gani katika mji wako, Monica?
Kuna treni, kuna basi, kuna e-bike, kuna taxi, kuna ndege.
Ah. Wewe huenda kazini kwa usafiri gani?
Huenda kazini kwa gari.
Vizuri sana, vizuri sana, vizuri sana.
Sawa.
Sawa sawa. Aya, dada Hakima na dada Kenya. Dada Hakima na si dada Hakima, samahani. Dada Kenya na Abdi Fatah.
Kaka Abdi Fatah, kuna usafiri gani katika mji wako?
Abdi Fatah? Sawa, kidogo Abdi Fatah ana tatizo na intaneti nadhani. Uliza dada Hakima.
Sawa, dada Hakima, kuna usafiri gani katika mji wako?
Dada Hakima? Umefunga mikrofoni yako, umefunga. Nani atasaidia dada Hakima basi? Muulize kaka Abdirazak. Abdirazak ashajibu. Muulize Mohamed.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Kuna usafiri gani katika mji wako?
Na kuna usafiri mji wangu kwa gari, bajaji, taxi na BL.
PL?
Sawa. Wewe huenda
PL ni nini? PL.
BL tunatuma jina ya BL ya jina ya matatu.
Ya matatu BL,
Matatu. Ah, sawa sawa, matatu PL, sawa sawa.
Ya.
Ah, vizuri sana. Endelea, sawa.
Wewe huenda kazini kwa usafiri gani?
Ninaenda kazini kwa taxi.
Vizuri sana.
Sawa. Asante.
Asante.
Ah, sawa sawa, vizuri vizuri sana. Tutaendelea hapa. Swali lingine ni hili tatu tatu. Abdirazak, wewe utauliza dada Kenya nambari ya tatu.
Je, kuna kituo cha treni au this slash is au o. Je, kuna kituo cha treni au uwanja wa ndege katika mji wako? Yeah.
Okay. Dada Kenya, je, kuna kituo cha treni au uwanja wa ndege katika mji wako?
Mji wangu kuna kituo cha treni na uwanja wa ndege.
Okay, na wewe je?
Sawa.
Na wewe je?
Na wewe je?
Mji wako kuna uwanja, hakuna treni.
Kuna uwanja wa ndege?
Sawa.
Sawa sawa.
Mji wapi?
Nairobi.
Nairobi.
Sawa.
Sawa sawa, vizuri. Okay, so we can say like this. Kuna like dada Kenya amesema kuna kituo cha treni na uwanja wa ndege. So if you only have one of these, you can say kuna kituo cha treni lakini but hakuna uwanja wa ndege. Kuna kituo cha treni lakini hakuna uwanja wa ndege. There is a train station but there is no airport. Or kuna uwanja wa ndege lakini hakuna kituo cha treni. There is airport but there is no train station. We have different pictures here. Yeah, just you can try to identify this picture. Use the words in the box up here and try to tell me. Dada Monica, the first picture, is it kituo cha basi, kituo cha teksi, uwanja wa ndege, bandari, kituo cha treni?
It is kituo cha treni.
Vizuri, Kituo cha treni.
Treni.
Sawa, kituo cha treni. Kituo cha treni, vizuri sana. Nambari ya pili, kaka Abdirazak. Abdirazak.
I think yes, mwalimu. Bandari.
Bandari. What's bandari? Bandari ni nini kwa Kiingereza?
Port.
Port. Vizuri sana, port. Tatu, tatu, kaka Mohamed, tatu.
Uwanja wa ndege.
Uwanja wa ndege. Vizuri sana, vizuri sana. Nne, dada Kenya, nne. Nne. Kenya, nne.
Kituo cha taxi.
Is it taxi?
No, it's not a taxi.
Kituo cha?
Kituo cha basi.
Vizuri, kituo cha basi. Sawa sawa. Tano, kaka dada nani hapa? Dada Hakima hayuko. Sawa. Abdirazak, tano. Tano.
Kituo cha taxi.
Kituo cha teksi. Teksi. Ndio, kituo cha teksi.
Taxi.
Dada Monica. Yeah. Dada Monica, je, kuna uwanja wa ndege katika mji wako? Uwanja wa ndege. Dada Monica?
Pole? What?
Je, kuna uwanja wa ndege katika mji wako? Mji wako?
Hapana.
Hapana. Sawa sawa, hapana. Sawa sawa, vizuri basi. Hapa Nairobi, mimi ninakaa Nairobi, kuna uwanja wa ndege, kuna kituo cha treni, Kuna kituo cha basi, kituo cha teksi, lakini hakuna bandari Nairobi, hakuna bandari.
Bandari iko Mombasa.
Abdirazak, kuna bandari huko?
Iko Mombasa.
Ah, Mombasa. Ndiyo, ndiyo. Vizuri sana, vizuri sana. Sawa sawa basi. Asanteni, tutakutana kesho. Kesho. In our next lesson, we read different historical places in Kenya. So we'll just read different historical places in Kenya. Mombasa, Fort Jesus, Lamu Island, Kisiwa cha Lamu. Then we have Masai Mara National Park and the Gedi Ruins. You know, the Gedi Ruins? We read that. But I will send you that article before our lesson. Tutakutana kesho. Nawatakia wakati mwema. Kwa heri.